Okay, karibu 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 sana mgeni wetu.
Asante.
Karibu sana hapa Chococity Live TV. Na kuna watu wanauliza maswali kwenye arafa zetu. Naona wanauliza anafanyaga kazi gani kando na hiyo ya mziki, ili wanataka kujua pengine una boost kazi yako ya mziki, unafanya biashara. Hebu tuelezee unajihusisha na kazi gani ili kupambana na kuboost. Maana kazi ya mziki ni kazi ambayo inahitaji pesa sana, video inahitaji pesa, audio inahitaji pesa, na pia wakati mnaandaa video yako lazima uende place tofauti tofauti ili kutafuta sehemu ambaye utafanyia zile video. Hebu tuambie, ambia, jibu hii swali ambaye wanasema unafanya biashara gani pengine, wanataka kujua, maana hii kazi ya mziki inahitaji kuboostiwa.
Kweli nashukuru sana Mungu pia kwa hilo, sababu kazi nayefanya kazi mimi ni ya migodi, sio migodi dhahabu, lakini kuna sehemu inaitwa pale KMQ, Kenya Marble Quarry. Kule ndio tunafanya mambo hii ya quarry ya hizi limestone ndio tunafanya. Na nimefanya miaka miaka tu imeendaenda, nimeajiriwa na kampuni ya Atra Mining, nimeendesha makatapila, nimeandikwa kama contractor, lakini ikafika mahali nikajiajiri mwenyewe ili niwe uhuru kufanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine naalikwa Tanzania kama nilivyowaambia hapo mbeleni, Nosimu nimealikwa, Inooro nimealikwa, Shoro kule nimealikwa kwa sababu ya nyimbo tofauti za nilikuwa tegemea za kwenda za kina Moshie FM za Kikamba, maana na nyimbo nyingi, lakini nikaona kuajiriwa kunanifunga. Na Paulo anasema ni vizuri tufanye kazi. Biblia pia ikaongeza kusema kwamba asifanya kazi na asile. Kwa hivyo huwezi jiita mwimbaji unakaa nyumbani wewe ni mstaarabu siku zote, hapana. Imba, kama ni shamba lima, kama ni kuuza hata vibiriti, kuuza peremende kama wengine, jitume ili uache kuwa mzigo kwa watu. Ukienda ubahatike umepata hela kidogo ya kufanya recording au video shooting, basi ukienda kuombelea kidogo uko na kidogo za kwako. Hapa nilipo nina mke na watoto 6 na wako shule. Ule mkubwa amemaliza, yuko amejiajiri sasa. Mwingine yuko ni msichana amesomea, na wengine wako shule. Mwingine amemaliza driving juzi juzi, ndio yuko sasa anaendesha magari ya kwetu mahali hapa. Kwa hiyo usipende kulia hakuna kazi. Pia serikali inakutegemea, sio kuimba tu. Serikali inakutegemea kwa sababu ya ushuru. Tena usipolima umepata ardhi. Usipofanya kazi unategemea nini sasa? Uitwe mwimbaji tu? Hapana. Mbinguni kwenye Ufunuo inasema mbinguni hakuingii chochote kilicho kinyonge wala kichafu wala yeye afanyaye machukizo. Usipofanya kazi unachukiza mpaka serikali yako, mpaka na watoto wako na mke wako. Hey, wewe usiwe mtu wa kutangatanga tu. Ya tatu kwa waimbaji. Mwimbaji unatakiwa kuwa mtulivu. Acha kuiga, acha kutegemea tuni ya mwingine. Tafuta yako. Uwe msomi wa Biblia upate maneno ya kuambia watu. Uwe muombaji, acha kuwa mtavatavaji. Kutavatava kutakuja kuingize, utakuja utukanishe jina la Mungu. Naye Mungu anasema watu kama hao, alimwambia Paulo. Paulo anasema, anamwambia Timotheo, watu kama hao nawapatia shetani awafundishe wasimtukanishe Mungu. Kwa hivyo kama ni kuimba, amua kuimba. Kama ni kuacha, acha, kwa sababu Mungu atainua hata miti. Hujawahi kusikia miti ikipiga miruzi wewe?
Inapiga kabisa.
Ndiyo, hata maji bahari, ukisikiliza mto wakati wa mvua yanapiga kelele, yanamwimbia Mungu. Kwa hivyo ukiona uwezi, achana na sisi tuendelee. Pia niwaonye wanaotuingilia. Kuita sisi ni rigirigo, sisi sio rigirigo, kwa sababu tunamtumikia Mungu na tuna familia. Wewe ukiona kwamba tumekuchosha ukiwa mchungaji, mzee wa kanisa, mshirika wa kanisa, kama sisi tunakukera, wewe tuachie Mungu, nenda sako. Wimbo umesema nenda sako, muachie Mungu. Tuachieni Mungu, acheni kututukana. Mkiona kwenye wimbo wetu wa kufai, wewe katuombee, kapige magoti, utuombee. Anayetupenda na kitualika kanisani mwake, acha kumuingilia. Wachungaji tunawapenda sana na tunaombeana sana. Maana mnapofundisha hapo ninapata ujumbe wa kwenda kuunganisha na keyboard na producer, tunatengeneza wimbo. So wacheni kutupiga vita. Pia bado narudia neno la mtangazaji. Alisema nabii hana heshima kwao. Mimi kwetu hapa ni Kajiado, ndio hapa nyumbani, hapa Mungu nimenunua, lakini nimezaliwa KMQ.
Mimi ni Masai wa familia wa boma ya Karori ambaye ni Oloiru Meiro, jina lingine kwetu ni huko KMQ. Kwa hivyo ukionihitaji wewe niite, nikija nikiharibu usije ukaniita siku nyingine. Sababu mimi nahubiri na ninaimba.
Okay. Asante sana, tunashukuru ndugu yetu Sidano Joel Karori.
Ndio.
Ni hiyo ndio jina. Sindano ni kuna mziki alitengeneza na ikatrend sana na ndio ilimpea jina ya Sindano. Sindano ni umedungwa sindano, sindano la Bwana Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Sindano na Bwana Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Okay, karibu sana.
Asante.
Kuna maswali watu wanauliza, ni kwa nini waimbaji wanasikika kila mahali na ni maskini? Hiyo swali sijui kama unaweza tusaidia hapo. Wanauliza kwa nini waimbaji wengi tunawasikia kwenye maredio, kwenye maruninga, lakini ukifuatilia background yao wako chini. Hapo unaweza sema nini kama msanii ili kujibu hiyo swali?
Asante sana. Acha hata nilitoa hilo neno, nilitolee kofia. Nalitolea kofia kwa sababu mimi hapa kwetu ni Kajiado, nimesema na KMQ, Londokelani, Magadi, kule Torosei, mimi ni wa huko, maana mimi ni wa Lodokelani, ila saa hizi niko Eldamat. Unakuta mwimbaji wanaosikiliza wimbo wake nilisema kwamba wanatuumiza. Badala watu support ama waturekebishe, wanaanza kututuita irikiriko. Kwa hivyo unakuta mimi nimetoa pesa yangu 10,000, nimerekodi wimbo.
Na ni gharama.
Nimetumia mafuta kwa gari yangu, nimeenda, nimeacha familia yangu hajakula ile pesa ili nitoe kile Mungu amenipa nikuletee wewe. Lakini utaondoka hapa, sio mbaya kualika mwimbaji wa mbali. Lakini fimbo ya mbali haiui nyoka wanavyosema. Hata ukimuita wa mbali, mjumuisha na wa kwenu. Muite mwimbaji wa kwenu, mwambie tuko na sherehe. Usikose kumuita ati kwa sababu yuko atakuja. Mimi usiponialika hata kama tunapakana fence hapa sikuji. Na nikija siji kama mwimbaji, nakuja kama jirani tu. Kwa hivyo karama au uimbaji wangu mimi sitautumia pale. Lakini ukinialata mapema uniambie nina sherehe ile ya kufungua nyumba au kuna chochote kile na utakuja kuimba. Nitakuja kuimba, nitajiandaa, maana sio kila wimbo unayofaa kuimba hapo. Nilienda Narok wakati moja, mimi sikujua wametambua mimi ni mwimbaji. Na nashukuru sana watu wa Narok, Mungu awabariki.
Amen.
Nilienda kwa dada yetu Mama Leken kule. Na nilipofika pale wakanipa, nikaimba wimbo unayesema Werige ngaine baba ninyage na redisho. Niliwimba wimbo pale, lakini sikuwa na walifurahi, wakanialika sana, karibu karibu karibu. Lakini hapa kwetu hata nikiimba nijigaragaratishe, hata hawakuoni kama wewe ni mtu, maana wanajua mimi ni wa Karori, nafanya kazi ya mawe kama ninavyosema, wananifahamu. Kwa hivyo ndio kitu kinafanya mwimbaji anasikika kwa muda mfupi, alafu anafifia. Wanaomuua ni hao wa kwao. Biblia au Waswahili wanasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwao. Maana wewe ndio unaanza kusema Joel ndio anaimba. Na vile alivyo juzi alianguka, juzi alikuwa na accident. Sasa vitu kama ile haihusiani na karama Mungu aliweka ndani. Hivi sasa hivi niko na injury mko. Bega limevunjika, mguu uko na plaster, bavu zilivunjika, lakini bado sauti ya Mungu inakufikia. Itakufikia upendo usipende. Kwa hivyo achana na mimi. Ndio wimbo akasema wewe niachie Mungu. Wewe nenda zako. Kama ninakuudhi nenda zako, niachie nani? Mungu. Kwa hivyo kukosa kusapotiwa na wanaokusunguka. Ya tatu, familia uliyetoka kama wasipotambua kipawa au talent iliyoko ndani yako, wanaweza wakakuua, wanakuvunja moyo. Lakini kwenye kazi ya Mungu tumeambiwa tutiane moyo. Hivi hapa umekuja, sijasikika muda mrefu maana tangu accident niko hapa ndani tu. Lakini kwa mtangazaji wewe kufika mahali hapa, hii neno ama uinjilisti ninaosema mahali hapa au mahojiano yatafikia watu labda 100 kwa wakati moja. Lakini ungekaa kule ukose kujituma. Mimi nikose kujituma kutoka ndani, hakuna kitu tungeivisha. Lakini kujitoa, ndio naambia waimbaji, hata ukivunjwa moyo wewe jitoe. Biblia yangu ikaniambia ukifukuzwa katika nchi ile au katika nyumba ile, usiishie pale kulia, nenda kwa nchi nyingine. Ukiona kwenye country yako au kwenye Losho yako nitumie Kimaasai tolosho lino meeta oltung'ani likimbung' enkaina nyaaki ndurraki olikae osho. Kama hapa Eldama wanitaki niende Lodokilani mpaka Ngurumani.
Ukatafute support, yani kibali.
Nitakupata ndio nitapata mashabiki, na ndio maana nimeimba Kikamba. Ndio kama Wamasai wanitaki, Wakamba watanipokea. Nimeimba Kikalenjin, nimeimba Kikisii, yote Mungu amenifunua, na ni kitu niliomba Mungu kwenye mwendo wa kwenda mguu. Nilipotoka hapa kwenda mguu, nilimwomba Mungu vitu mingi ambaye mpaka leo kwangu ni akiba.
Okay.
Kwa hivyo ningemuhimiza mwimbaji wewe unaye, ndio nikasema mwimbaji yote aje tukutane na yeye, nimwambie nilivyoanza mpaka hapo nimefika. Nina nyimbo 405 na zote nimejilipia, sijafanyiwa harambee. Siku moja nilifanya launching ya kuzindua CD 5 nikitegemea nitapata pesa nyingi, nilipata 60,000. Waliokuwa wakiniambia tutakuunga mkono, siku hiyo sikuwaona. Kwa hivyo niliwaona waimbaji kama 15 na Mungu awabariki. Awabariki hao waimbaji popote walipo na popote wanaposikia. Mungu awabariki asiwapungukie. Na niwaambie waendelee hivyo, wasikate tamaa. Pia kitu kingine nimetoka kusema, maombi ni muhimu kwa mwimbaji. Iwe unaanza leo kuimba, iwe unataka kuimba kesho kutwa, anza kuandaa uimbaji wako. Shetani tulimnyang'anya uimbaji huu, kwa hivyo hatupendi hata siku moja. Anaweza akatumia mama yako, katumia ndugu yako, katumia tajirani, hata olosho lino litii ukose kwenda mbele. Ningekuambia kwamba, narudia, ukiona hupendi kwa losho yako, yani kwa area yako, ndio ondoka, nenda area ingine, utapata kibali kule.
Area yako yani, ulikozaliwa, kwa village. Kweli kabisa.
Daudi alipata kibali akiwa machungani. Yusufu anapata kibali baada ya ule mke kutaka azini na yeye, akakimbia. Kwa hivyo bado akaja kama msaada kwa ndugu zake. Kwa hivyo na wewe acha kukata tamaa, acha kutafuta muti wa kwenda kujihanga ati nakufa sasa, maana sijui. Hata kama mashabiki wa wimbo wako ni mmoja, huyo huyo Mungu atamtumia, itapanuka. Ukiangalia mti usiangalie mti chini, angalia juu imebeba kitu gani.